Leo tuseme kwamba we want one indivisible Kenya. Ikuwe Kenya, Mkenya yeyote, hakuna Mkenya yeyote aliandika barua kwa Mungu akasema azaliwe akiwa Mkalenjin, akasema azaliwe akiwa Mkamba, akasema azaliwe akiwa Mkikuyu, akasema azaliwe akiwa Mgiriama. Sisi sote tulizaliwa Kenya na sisi sote ni binadamu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kweli si kweli? Na kwa hivyo wale wa viongozi wachache ambao wanaendeza siasa za chuki, ambao wanaendeza siasa za mgawanyiko wa kikabila, a time has come to tell them your time is over. Kweli si kweli? Ama nyinyi mnataka siasa ya mgawanyiko? Ya mwisho nikimalizia, nataka niwaeleze watu wetu wa Moiben kwamba saa hii ni wakati wa kufanya kazi. Si kampeni tulifanya? Wale walishindana ilikuwa ni William Ruto na Raila Odinga. William Ruto akakuja namba 1, Raila Odinga akakuja namba 2. Hao ambao walishindana wenyewe wanafanya kazi pamoja. Alafu watu wengine wadogo ambao hata hawakuwa kwa ballot wanazungazunguka Kenya wakisema wanataka kugawa Wakenya. Sasa wewe ulifuata Raila. Raila mwenyewe amesema anafanya kazi na William Ruto. Wewe ulikuwa mfuasi wa Raila. Sasa unamfuata nani mwingine kama Raila na Ruto wako pamoja? Sijui kama mnanielewa watu wangu. Kwa hivyo tufuate ule mtindo uliopo na tujue sasa ni wakati wa kufanyia Wakenya kazi. We cannot put our country on a permanent political mode. Tunataka watoto wetu wasome. Tupatie William Ruto nafasi tufanye kazi. Alafu ikifika 2027 yule anataka kufanya campaign akuje kwa uwanja. Niwatabirie nisiwatabirie? Niwatabirie nisiwatabirie? Hii kura ilipita, William Ruto alishinda na karibu kura milioni 7 ikienda milioni 8. Halo, hii inakuja. Halo, hii inakuja. Hii inakuja. Nyinyi mnaamini Mungu? Hii inakuja. William Ruto atashinda na karibu kura milioni 14. Sababu wale watu wanashindana na William. Sasa kuna mmoja anazunguka zunguka hapo kijiji kwetu. Leo hako leo unajua kijiji sisi mko watu ya Uasin Gishu chini ya gavana koti moja. Sasa leo huko hapa Moiben, kesho huko kijiji ile, kesho yake huko kijiji ile. Kenya ni kubwa. Huwezi kuwa rais kwa kuzunguka kijiji moja. Sijui kama hapo mmenielewa. Yule mwingine anasema atashindana na William Ruto, ako kwa WhatsApp. Ako kwa WhatsApp, sijui ako Washington DC, sijui ako Minnesota, anaandika kwa WhatsApp group. Sasa iko polling station inaitwa WhatsApp. Iko polling station inaitwa WhatsApp. So nyinyi mrelax na mujiandikishe kura mingi. Sisi tukiwa pande ile ingine tunashikilia William Ruto vizuri. Tushikilie ama tusishikilie? Na kura tutashinda. Mwisho nataka niwashukuru kwa kuchagua huyu Profesa Phyllis Bartoo. Huyu profesa tulifika bunge. Nisiseme. Tulifika bunge. Sasa pale tukiapishwa nikaona mama ndio huyu smart sana. Nywele ametengeneza vizuri, amevaa rinda kama mama wa Catholic, na nimekuja hapa nimeconfirm ni mama wa Catholic. Akakula kiapo, akasema mimi Profesa Phyllis Bartoo. Nikasikia hiyo kizungu yake ya kukula kiapo ni ile ya mapua, inaongelewa huko London, inaongelewa huko Amerika. Nikasema huyu mama wacha nikaribiane na yeye, inakaa katikati ya masikio yake iko kitu hapo ndani. Na hiyo masiku nimekaa na yeye bunge, nataka niwahakikishie huyu mama anawapenda sana. Hiyo masiku tumekaa na yeye bungeni, kila wakati anainua mikono, anaweka card, anaambia Spika Wetangula lazima niongee mambo ya barabara, mambo ya maji, mambo ya kina mama wa Moiben. Huyu profesa anawapenda sana na mulichagua vizuri. Mtu amesoma, mtu anaelewa nchi mahali iko, na ya muhimu anasimama na Mheshimiwa William Ruto. Sasa nikitoka hapa narudi Kibwezi, pande za Ukambani. Niwaambie nyinyi muko sawa? Niwapelekee salamu yenu. Nyinyi mtakuja huko tukiwaalika. Asanteni sana and thank you Farouk for inviting me. 200,000 is my contribution.
Wacha niwaulize, huyu muungwana anatosha atoshi?
Nyinyi watu ya nyumbani mumesikia maneno amesema? Ni mtu ya kijiji ama kitaifa? Unampatia mate kutoka hapa kwamba yeye siku moja asimame katika nchi ya Kenya akiwa rais. Huyu kijana anatosha, atoshi? Aendelee. Huyu ashafanya mtihani ya kwanza akasema ukabila. Siwindi alianza maneno ya kusema ukabila hataki, sio? Oye orabo kimurenoni ne Kenya ni. Ako kanyo kotech biikab gaa, katechak anan matechak? Ndakakokororon biikab Moiben. Tan kokonu 200,000 otieni akot ole kakonyo Jehova. Otien akaso.
Haya, tusimame, tusimame moja. DJ weka ngoma safi kabisa. Haya, ongera mic tugul.
Sasa inyo microphone.
Haya, kuja microphone zima hiyo yako.